بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika silsila ya darasa zetu za sira tuliahidi kuwa biidhnillahi taala katika kikao cha leo pengine tutamalizia baadhi ya matukio yaliyotokea baada ya vita vya Khaibar. Katika matukio yaliyotokea baada ya vita vya Khaibar, muhawalatu qatl an-nabi sallallahu alayhi wasallam, majaribio waliyofanya Mayahudi ya kutaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika vita vya Khaibar, summa an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa sumu na Mayahudi. Wadhālika annahu ahdat lahu Zainab bint al-Harith al-Yahudiyya, وهي امرأة سلام ابن مشكم، أهدت للنبي صلى الله عليه وسلم شاة مشوية قد سمتها. هو ماما زينب بنت الحارث اليهودية alimpa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam mbuzi wa kuchoma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam harudishi zawadi hata kama yatoka kwa Myahudi, amepewa zawadi. Na hii yatuonyesha muamala mzuri aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu. Kwa waletewa zawadi mbuzi wa kuchomwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa ile zawadi, ikawa yule mbuzi amewekwa sumu. Na yule mama aliuliza, ayu lahm ahabu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, katika huyu mbuzi sehemu gani ambayo aipenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kila mmoja wetu hapa ajijua nafsi yake, pengine katika nyama apenda sehemu fulani, pengine mkono wa mbuzi, pengine wapenda matumbo, pengine wapenda maini. Kwa hivyo akauliza Mtume sallama apenda sehemu gani katika huyu mbuzi? Faqalu adhiraa. Mtume sallama apenda dhiraa, yani mkono wa mbuzi huyu. Faaktharat min as-summi fi dhiraa, yule mama akaweka sumu nyingi sana katika sehemu ya mguu wa yule mbuzi ili Mtume sallama akila mara moja afe. Alyahudu qatalatul anbiya, Mayahudi ni wauaji wa mitume. Kuna baadhi ya watu wawauliza na kusema, mbona Allah akiwazungumza Mayahudi awaambia Mayahudi wa wakati wa Mtume sallam, wataqtuluna al-anbiya bighairi haqq, sio wadhulumu bwana, kwani wamemuua gani katika mitume wale? Mtu aweza kusema hivyo, sio? Hii shubha saa nyingine mtu yaileta, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kila akiwazungumza Mayahudi awaambia waqatlihimul anbiya? Hii si dhambi yao, ni dhambi ya wale waliopita, sio? Kwa sababu wale waliokuja baada yao wako radhi na kile kitendo kilichofanywa na babu zao, ndio maana wakanasibishiwa pia wao, na pia ndiyo tabia yao, na ndiyo maana pia hapa wakafanya hivi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa dhulumu, ndiyo tabia yao kuwaua mitume wa Allah. Bali ukisoma katika tarehe Ya Mayahudi waliwahi kuna wakati kuua kwa siku moja mitume wengi sana, wala hawajali, walikuwa wakiwaua mitume wa Allah. Kwa hivyo wakataka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Falamma intahasha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbarahu adh-dhira' bi'annahu masmumun. وهذه آية من الله تبارك وتعالى. Mtume sallama alipouma ile ile sehemu ya nyama kaitia mdomoni, ile nyama ikampa habari Mtume sallama kuwa mimi nimetiliwa sumu. Ile nyama ikamwambia Mtume sallama kuwa ina sumu. Mtume sallama hakumeza ile kile ambacho amekiingiza katika mdomo wake, akakitema. Falafadha al-akla, akatema kile kipande cha nyama. Thumma qala ijma'u li man min al-yahud, nikusanyieni mayahudi wote waleteni hapa. Wakakusanywa mayahudi wakaletwa mbele ya Mtume sallam. Fajumi'u lahu faqala lahum, Mtume sallam akawaambia, inni sa'ilukum an shay'in fahal antum sadiqi fihi, mimi nataka kuuliza kitu, je, mtakuwa wa kweli katika kunijibu? Qalu na'am ya Abul Qasim, kaambia ndio, tuulize tutakujibu. Faqala lahum Rasulullah sallam man abukum, Mtume sallam mwanzo akauliza baba yenu mwanzo nyinyi hapa, baba yenu nani? Qalu abuna fulan, baba yetu ni bwana fulani. Qala kadhabtum, abukum fulan, nyinyi waongo, si baba yenu, baba yenu ni mwingine mtu fulani. Hili swali la kwanza alikuwa ataka kuambia Mtume sallam kuwa hamwezi kufanya nini? Kunidanganya mimi. Wakaanzia kwa mbali, hamwezi kuniambia uongo nisijue. Baba yenu nani? Baba yetu fulani. La, si baba yenu, baba yenu ni fulani. Qalu sadaqta, wakamwambia Rasulullah, umesema kweli. Qala hal antum sadiqi an shay'in in sa'altukum anhu, mtaniambia ukweli kwa jambo nikiwauliza? Qalu na'am ya Abul Qasim, wa in kadhabna arafta kadhibana kama araftahu fi abina. Kwa hivyo washawatengeza psychologically, wajua kuwa sasa wakisema uongo atajua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambia kweli, tutasema ukweli kwa sababu tukisema uongo utajua ni uongo kama ulivyojua katika baba yetu tulivyokuambia sie huyu, ukajua ni uongo. Faqala sallallahu alaihi wasallam man ahlu an-nar, katika sisi na nyinyi nani watu wa motoni? Qalu nakunu fiha yasiran thumma takhlufunana fihi, sisi tutaanza kuingia motoni siku kidogo tu, alafu tutatolewa, mtaingizwa nyinyi badala yetu, nyinyi mtawekwa motoni badala yetu. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayaman ma'dudat, wasema hivyo, hatutaguswa na moto isipokuwa masiku machache, zile siku ambazo waliabudu al-ijl, kile kigombe wakati wa Musa alayhi salam, wasema ndo tutaadhibiwa siku zile tu peke yake, kisha nyinyi mtaingizwa motoni badala yetu. Faqala sallallahu alayhi wasallam ikhsa'u fiha fawallahi la nukhlifukum fiha abada, nyamaeni kimya nyinyi, mtabaki hivyo ndani ya moto wa Jahannam, wallahi hatuwezi kuingizwa sisi badala yenu hata siku moja. Thumma qala, kisha akawauliza tena, hal antum sadiqi an shay'in in sa'altukum anhu, tawauliza jambo mtaniambia ukweli? Qalu na'am. Qala aj'altum fi hadhihi shati summan. Sasa tuje kwenye ile maudhui yenyewe, huyu mbuzi mmemtia sumu nyinyi? Qalu na'am, wakamwambia ndiyo tumeweka sumu. Qala fama hamalakum ala dhalika, kitu gani kimewapelekea nyinyi kunitilia mimi sumu? Qalu aradna in kunta kadhiban nastarihu minka wa in kunta nabiyan lan yadhurrak, ilikuwa tuangalia kama we ni muongo basi utakula utakufulia mbali, kama we ni mtume kweli Allah atakuhifadhi, hii sumu haitokudhuru. Taib, billah alaikum, inamdhuru? Hakufa, sio? Mbona mumfuati? Ikiwa ni wakweli katika madai yenu hayo. Makusudio sio hivyo, wao wajua ni mtume, wataka kumuua wammalize. Si kwa eti hawajui ni mtume watajua kwa kumtilia sumu, la. Sasa hiyo sumu yeye amejuaje akawaambia kuna sumu katika huyu mbuzi? Kumaanisha kuwa ni mtume. Sasa kwa mantiki yenu mlozungumza, kwa kinachopasa hapa nini? Wamwamini na kumfuata. Mbona hawakumfuata? Kuonyesha kuwa hata jawabu lao hili pia hawana ukweli katika jawabu lao. Wa hakadha alyahud, hakadha alyahud fi kulli asr, hivi ndivyo walivyo, hii ndiyo hali yao. Lakini kuna baadhi ya ndugu zetu mpaka leo bado wadanganyika na Mayahudi na Manasara. Nitawapa mfano mmoja. Mshasikia mara ngapi kuitishwa meeting ya kitu chaitwa interfaith, kuwaonyesha kuwa sisi Uislamu hivi, sijui wazungumza nini zaidi pale, lakini sidhani kama wale Waislamu wanaokutana nao wawaambia kuwa Uislamu ni haki na hiyo mnaoifuata dini ni ya batil. Sijui kama waambia hivyo, hawaambii hivyo, eh? Mshaona hata siku moja Manasara wakiwaita Waislamu interfaith? Kama mtu yajua hapa anyoshe mkono aniambie kuna mahali fulani tunaitwa kuwa njooni ya sisi interfaith. Mshaona? Kwa nyinyi ndio mjipendekeza. Sasa sikilizeni hii aya, ikiwa waiamini ifuate, ikiwa huiamini basi shauri zako. Walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Usijipendekeze, wajisumbua. Tangaza kuwa wewe ni mnasara, pale ndo atakuridhia. Tangaza kuwa wewe ni myahudi, pale ndo atakuridhia. Lakini maadamu wewe ni Muislamu, Allah akwambia hivi, walan, harf nafi wastiqbal, lan, si leo tu, hata kesho pia. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, siku ile utafuata mila yao, pale ndio watakuridhia. Kwa hivyo wewe tanazal katika kila kitu chako. Kifika Krismasi sherehekea, kifika wala hata siku moja Eid al-Adha hanunui mbuzi akachinja, lakini utapata Muislamu eti anunua mbuzi Krismasi achinja. Kwa nini? Tutaka waone kuwa sisi tuko na wao. Hiyo haitoshi. Tangaza wewe ni mnasara, ndio itakuwa yawaridhisha. Hiyo haitoshi. Kwa huu kweli hakuna anayeweza kubadilisha. Sasa kama ni mchungu kwako wewe chukua tu. Hawa hapa wamepanga kumuua haswa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua ukweli kuwa wamemtilia sumu katika ile nyama ya mbuzi, wajia bil mar'ati ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaletwa yule mwanamke aliyetia sumu, Zainab bint al-Harith al-Yahudiyya, akaletwa mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa akajibu kwa kusema aradtu qatlaka, nilichokitaka mimi ni kuue, hakuna hivyo wala mimi nilikuwa nataka kukuua. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma kana Allahu liyusallitaki alayya, hakuwa Allah ni mwenye kukusalitisha wewe kwangu mimi, huwezi kuniua, nitakufa ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandika takufa. Qalu ala naqtuluha. Hapa sasa masahaba akamwambia Rasulullah, tumuue huyu mama. Qala la, sema la, mwacheni, achaneni naye tu, sikufa basi. Walam yata'arrad laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwanzo hakumuua Mtume sallam wala kumwambia kitu. Lakini sasa kuna sahaba Bishr ibn al-Bara radhiyallahu anhu, yeye pia alikula katika ile nyama ikamsababishia kufa. Baada ya muda tu mdogo akafariki. Alipofariki usahaba sasa Mtume sallam akaamrisha aletwe yule mwanamke auawe, si kwa sababu yake, kwa sababu ya yule aliyemuua kwa ile sumu aliyoitia katika ile nyama. Kwa hivyo akafa Sahaba Bishr ibn al-Bara radhiyallahu anhu wa arda kwa ile sumu iliyotiliwa katika yule mbuzi. Sasa hii sumu hii ambayo Mtume sallam aliiweka mdomoni kisha akaitoa, athari yake ilibakia. Athari yake ilibakia kwa Mtume sallam, si kuwa iliondoka kabisa. Hadithi katika Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika maradhi yake ambayo alikufia, ma azalu ajidu alama at-ta'ami alladhi akaltu bi Khaybar, mpaka leo nahisi uchungu wa kile chakula nilikula Khaybar. Fahadha awanu inqita'i abhuri min dhalika as-sum, na huu umefikia wakati wa kukatika mshipa wangu ambao hukatwa na ile sumu, yani kufikiwa na mauti yangu. Qala al-Imam az-Zuhri rahimahullah, fatuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahidan, Mtume sallam aliuawa na Mayahudi, maana alikufa kwa athari ya hii sumu ambayo walimpa Mayahudi. Kwa hivyo bado waendelea Mayahudi kuwa wao ni wauaji wa nani? Wa mitume. Na hili wengi katika Waislamu nafikiria labda litakuwa ni jipya kwao, kuwa Mtume sallama amekufa shahidi, ameuawa na ile sumu aliyopewa Khaibar. Baada ya muda athari yake ikawa Mtume sallama yuwasema mpaka sasa nahisi ile athari ya sumu niliyopewa wapi? Khaibar. Katika vita vya Khaibar, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi zake Madina pamoja na masahaba wake, akaanza kupanga kutuma vikosi vya kijeshi kwa mpangilio mzuri sana aliyopanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baada ya kumalizana na Makuraish ikawa amepata amani upande wa Makuraish ambao ni ubawa katika mbawa za maadui wakubwa wa Uislamu wakati ule. Jambo la pili alilolifanya, alikimbilia kuvunja mbawa ya pili ambao ni ya nani? Mayahudi wa Khaibar, na ashamaliza. Kwa hivyo kumebakia mbawa moja, nayo ni ya mabedui waliokuwa na roho ngumu katika sehemu ya Najd. Hawa kama tulivyotaja kule nyuma katika tukio ambalo Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu alipambana nao walipokuja kuiba ngamia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walikuwa na amaliyat za an-nahab was-salb, yani waja wavamia Madina waiba kisha wakikimbia. Kwa hiyo kulikuwa kumebakia bado hatari ambayo yaondoa amani ya Mtume sallam na masahaba wake katika upande huu wa hawa mabedui. Kwa hivyo kukawa kuna dharura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanga mashambulizi dhidi ya hawa mabedui, na ilikuwa ni uzito kiasi, kwa sababu walikuwa wakiishi katika jangwa, hawana mahali maalum. Mabedui hawana mahali maalum eti wamejenga ngome ama nini, la, wao watafuta maji na chakula, mara wako huku mara kwa hivyo. Ukiwapangia waweza kwenda mahali pa fulani, ukifika hawapo, wameondoka, wamekwenda mahali pengine. Kwa hiyo kulikuwa na uzito katika kuwafuatiliza hao mabwana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga katika mwaka wa 7 baada ya hijra kikosi cha jeshi, akakusanya masahaba wake kuelekea kwenda kupambana na hao mabedui ili wamalize kabisa ule ubao wa mwisho uliobakia wa maadui wa Uislamu. Na hapa ndio kukazuka vita vinavyojulikana kama Ghazwatu Dhati Riqa'. Ghazwatu Dhati Riqa'. Mulakhas wa hivi vita, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Sami'a biijtima'i Bani Anmar wa Bani Tha'laba wa Bani Muharib min Ghatafan. Haya makabila ya Ghatafan haya matatu alipata habari Mtume sallama kuwa wamekusanyika kwa ajili ya kuja kuvamia Madina. Faasra'a bil khuruj ilayhim fi 400 au 700 min ashabihi. Mtume sallama akatoka yeye akiwa na kikosi cha watu 400 au 700 katika masahaba wake. واستعمل على المدينة أبا ذر أو عثمان ابن عفان رضي الله عنه. Kisha akamweka amiri Madina Abu Dharr au Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda ala bu'di yawmayn min al-Madina, masafa ya siku mbili kutoka Madina. Walaqiya jam'an min Ghatafan, kule akakutana na wao kikundi cha maadui hao katika kabila la Ghatafan. Fataqarabu, wakawa wamekaribiana kupigana, lakini mabedui watakuchekesha sana wa Ghatafan. Walivyokuwa karibu pale, akhafa ba'dhum ba'dhan, wakaanza kuogopeshana pale. Walam yakun bainahum qital, hakukutokea vita. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawasalisha masahaba wake salatu al-khawf, na wale mabedui wakaingiwa na hofu pia wao. Allah subhanahu wa ta'ala katia hofu katika nyoyo zao, wakakimbia na kurudi zao, hawakuweza kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. وفي البخاري عن أبي موسى رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن 6 نفر بيننا بعير نعتقبه. Tulitoka pamoja na Mtume sallam kwa uchache wa uwezo wa lile jeshi, ilikuwa ngamia mmoja watu sita, bimaana wapishana watu sita katika ile safari kupanda juu ya ngamia, masafa fulani mpaka fulani, mmoja yuwapanda kisha yuwashuka yapanda mwingine. Qala fanuqibat aqdamuna, nyayo zetu zikapasuka pasuka, zikafura, zikawa zapasuka pasuka. Wasaqatat adfari, mpaka kucha zikaanguka kwa kutembea. Fakunna nalufu ala arjulina alkhiraq, ikawa twafunga katika miguu yetu, hata viatu hawana, wafunga vitambara katika miguu yao. Fasumiyat dhat arriqaa, ndio hivi vita vikiitwa ghazwatu dhat arriqaa, kwa sababu walikuwa wakifunga vitambara katika miguu yao, kwa vile vitambara walivyofunga katika miguu yao. Na hapa katika hivi vita vya dhat arriqaa kulitokea tukio moja ambalo mara nyingine huwa twalitaja. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma asema, kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam bidhat ar-riqaa, tulikuwa na Mtume sallama katika vita vya dhat ar-riqaa. فإذا أتينا على شجرة ظليلة تركناها للنبي صلى الله عليه وسلم. Na walikuwa katika safari ya jihad ama safari yoyote, wakitaka kushukia mahali kuna mti ambao una kivuli zaidi, basi ule mti wamwachia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam watafarraqa an-nas yastadhilluna bish-shajara. Mtume sallam akashukia sehemu akamweka katika mti una kivuli kizuri, kisha masahaba wakasambaratika, kila mmoja atafuta sehemu ya kivuli amekaa chini. ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت شجرة فعلق بها سيفه. Mtume sallam akashukia kwenye mti chini pale, akaangika upanga wake juu ya mti. Qala Jabir fanimna naumatan, sisi tukalala. Fajaa rajulun min almushrikin, akaja bwana mmoja katika washirikina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakhtarata sayfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akalichukua panga la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallama akaamka usingizini. Qala atakhafuni, bedui yauliza, amuuliza Mtume sallam, waniogopa mimi?
Shika upanga mushrik. Qala la. Mtume sallam akamwambia hata sikuogopi. Yule bwana atarajia kwa huyu mtu ataniogopa, sio upanga ninao mimi. Qala atakhafuni? Qala la. Mtume sallam akamwambia sikuogopi. Qala faman yamna'uka minni, nani atakuzuia wewe mimi nisikuue? Qala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakuzuia wewe. Yule bwana akatetemeka, ule upanga ukaanguka chini, kisha akauchukua Mtume sallam. Jabir asema fa idha Rasulullah sallam yad'una fajina fa idha indahu a'rabiyyun jalisun. Mtume sallam akatuita, njoni njoni. Tukifika pale tumeona Mtume sallam amesimama, chini yake yuko yule bedui. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawaambia masahaba, inna hadha ikhtarata sayfi wa ana naim, huyo amechukua upanga wangu mimi nikiwa nimelala. Fastayqaftu wa huwa fi yadihi saltan, nikiamka namuona ameubeba ule upanga uko wazi kabisa mbele yangu. Faqala li man yamna'uka minni, qultu Allah. Akaniuliza nani atakayekuhifadhi wewe kutokamana na mimi? Nikamwambia Allah. Faha huwa dha jalisun, mwangalieni amekaa huyo hapa. Thumma lam yu'atibhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallama hakumlaumu na chochote, akamwacha alayhi salatu wassalam. Na katika riwaya nyingine, fasaqata as-sayfu min yadihi fa akhadhahu Rasulullah sallam, ule upanga ukaanguka kutoka katika mikono yake akauchukua Mtume sallam. Faqala man yamna'uka minni, sasa upanga ninao mimi, nani atakuzuia wewe, atanizuia mimi nisikuue wewe? Qala kun khaira akhidhin, basi umeshika upanga angalau kuwa mwema, kuwa mwema, usiwe kama mimi, wewe kuwa mwema. Qala tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, akamwambia washuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kuwa mimi ni mtume wa Allah. Qala al-a'rabi, al-a'rabi ajua hapa akisema la, labda pengine akakatwa kichwa. Akamwambia waahiduka ala alla uqatilak, mimi nakuahidi sikupigi vita hata siku moja, chukua ahadi kutoka kwangu. Wala akunu ma'a qaumin yuqatilunak, na nikiona watu kupiga vita mimi nitakaa kando, siingii kuwasaidia, pamoja na kuwa mimi si Muislamu. Fakhalla sabilahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha yule bwana ende zake. Fajaa ila qaumihi, yule bedui akarudi kwa watu wake. Faqala jitukum min indi khairin nas, mimi nimekuja kutoka kwa watu wa bora kabisa, sijaona watu kama hao. Si mchezo kuwa mtu ataka kukuua wewe kisha umemakinika kuwa wewe ndio sasa waweza kumuua kisha ukamsamehe. Sema nimewajilieni nyinyi kutoka kwa watu wa bora kabisa. Na kuna riwaya katika hiki kisa anna al-a'rabi, huyu a'rabi ubedui ismuhu Du'thur, wa annahu aslama, na kuwa baadaye alisilimu radhiyallahu anhu wa arda. Angalia namna Mtume sallam alivyomuathiri katika muamala wake, na hapa ya kuonyesha kuwa malengo ya Mtume sallama si kukata watu vichwa, malengo yake ni kuwaongoza watu katika haki na kuwaongoza watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na wanavyotasawar baadhi ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia mtume wake sallallahu alaihi wasallam asema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallam ametumilizwa ni rehma kwa walimwengu wote, mu'minuhum wa kafiruhum, ni rehma kwa wao alayhi salatu wassalam. Na huu ni mfano mzuri anaotupigia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Miongoni mwa matukio ambayo pia yalitokea baada ya vita vya Khaibar na baada walivyokuwa katika Dhat ar-Riqa', katika hali ya kurudi Madina min hadhihi al-ghazwa, sabau imra'atan min al-mushrikin, wakapata katika mateka mmoja katika wanawake wa washirikina, wakambeba.
Fanadhara zawjuha alla yarji'a hatta yuhriqa daman fi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mumewe yule mwanamke wa kishirikina akaweka nadhiri kuwa harudi mpaka amwage damu ya mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa laylan, akaja wakati wa usiku, wameshukia mahali Mtume sallam na masahaba wake, ye akaja kwa mbali usiku. Waqad arsada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulaini rabi'a lilmuslimina min aladu, amechagua watu wawili Mtume sallama kuwa ni walinzi usiku wanaowalinda jeshi lake usiku, wazunguka walinda, kukitokea hatari wawajulishe. Wahuma Abbad ibn Bishr wa Ammar ibn Yasir, hao masahaba wawili wamechaguliwa kuwa ndio walinzi usiku ule. Fadhuriba au fadharaba Abbadan, yule bedui akampiga Abbad kwa mshale, wa huwa qa'imun yusalli bisahm, akamdunga mshale na yeye amesimama yuwaswali, kwenye tuseme kwenye paja hivi, mshale umeingia na yeye afanya nini? Swali. Nataka imani hii, hiki kisa nikieleza nataka imani hiki. Siku moja kuna msikiti hapa Mombasa yetu, sitaji, kulikuwa kuna waizi wameiba, waizi wa mabunduki kwa mbali, basi zikaanza kupigwa risasi ba, ba. Kwani kuliendelea ile swala, ilikuwa ni salatul maghrib nafikiri. Jamaa wakaruka, yani nafikiri watu wamerukuu hivi wakaanza kuruka kama wako baharini. Chwa. Mwingine akapiga shahada la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kunani? Kuna mzee mmoja huyo apenda sana kusema jihadi bwana, huyo ndo aliruka kweli kweli. Kumbe ikilia tu, ikilia tu waweza kuingia chini ya viti, na wewe huwezi kuingia kawaida, lakini umkuta jamaa kwa chini, vipi, hebu leta nje kijamaa, ulipitaje? Yani usicheze. Sasa huyu sahaba amepigwa mshale. Tuseme kwa mfano, tasawar ni wewe haukupigwa, mpita fufu. Sikwambii umpigwa, maana kupigwa kubwa mno. Imepita tena ipite kwenye sikio hivi. Utaswali kwa kulala naona. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Kwa hiyo utaipiga ala junubi, sio? Almuhim, huyu sahaba alipodungwa na ule mshale, fanaza'ahu, akautoa ule mshale, walam yubtil salatahu, akaendelea kuswali. Na hapa tupata faida kuwa damu ya mtu sio najis, sababu lau kama ingelikuwa najis asingeendelea na swala yake. Anayedungwa na mshale sio toka damu. Kwa hivyo akautoa ule mshale akaendelea na swala yake kimya. Hatta rashaqahu bi thalathati ashum, akamdunga mishale mitatu, amfuma wa kwanza, wa pili, wa tatu, yote imeingia kwenye mwili wake. Falam yansarif minha hatta sallama, ile sahaba hakuondoka katika swala yake mpaka akamaliza swala, akatoa salamu. Faaiqadha sahibahu, na Ammar bin Yasir alikuwa amelala ubavuni mwake, yeye waswali, akamwamsha. Faqala subhanallah, halla nabbahtani, ungeniamsha tangu na mwanzo ya kupiga mishale huyu bwana. Faqala, sikiliza hapa, faqala inni kuntu fi suratin, nilikuwa nasoma sura katika Quran, namna wanavyotadabbar ile Quran na inavyoathiri katika nafsi zao. Qala fakarihtu an aqta'aha, nikachukia ile sura niikatilize kwa ule utamu wa Quran anaosoma, nikachukia niikatize ile sura kabla sijaimaliza. Kwa hivyo akamaliza swala yake, akatoa salamu, ndio akamwamsha Ammar bin Yasir. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya sala ya masahaba. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya sala ya masahaba. Ni kiwango hiki, nani ambaye yuweza kufika sahihi? Nani aweza kuwafikia masahaba? Ndio maana wakizungumzwa masahaba wa Mtume sallam, tutakikana tuzuie ndimi zetu. Usiwe mfano wa mashia. Mashia hutukana tu, ukimwangalia ye mwenyewe hali yake mbovu sana.
Ukimwangalia katika ibada, min adhafi nnas, mwizi, tapeli, kila aina ya balaa nazo yeye. Kisha mlaani Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, siddiqul umma, khairu khalqi llahi ba'da al-anbiya, katika binadamu baada ya mitume Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Jamii al-umam, hakuna mbora kama Abu Bakr as-Siddiq baada ya mitume wa Allah radhiyallahu anhu arda. Kisha mtu aketi amlaani. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu aweza kuuliza, kisha yule bwana akaenda zake, aliona shaua. Yeye aliona kuwa ile nadhiri yake ashatekeleza, akakimbia. Kwa hivyo hakupatikana. Lakini alimdunga mishale mitatu sahaba Abbad ibn Bishr radhiyallahu anhu wa arda. Baada ya hivi vita, Ghazwatu Dhat ar-Riqa', waliingiwa mabedui na hofu kubwa sana kwa Mtume sallam na masahaba wake. Na ukiangalia vizuri utakuta kuwa katika tarikh, baada ya vita hivi hawakujaribu wale mabedui wa Ghatafan tena kuvamia Madina, wala kunyanyua kichwa chao kuzungumza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hivi vita, bali walitulia shay'an fa shay'an hatta istaslamat, mpaka mabedui makabila yao yote wakajisalimisha, bal wa aslamat, bali wakaanza kusilimu hata hawa mabedui. Hatta nara iddat qabail min hadhihi al-a'rab taqumu ma'a al-muslimina fi fath Makkah. Tutakuja kuona kuwa makabila yao hao walisimama na Waislamu katika fathu Makkah, wakapigana katika safu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika vita vya Hunain, bali katika vita vya Hunain ghanima zilipokusanywa wakapewa na wao kina Uyayna ibn Husan radhiyallahu anhu arda na wengineo katika wale ambao walikuwa almuallafatu qulubuhum. Kwa hivyo hali ikabadilika na ikawa kuna usahali sasa kwa Waislamu kushughulikia sasa maadui wa nje, baada ya kuwa washamalizana na ile hali ya ndani katika bara Arabu. Kwa hivyo vita vya Dhat ar-Riqa' vilikuwa na athari nzuri sana katika kuvunja ubao wa mwisho kabisa uliobakia. Na hapa katikati kulikuwa na saraya nyingi, yani hakuna haja ya kuzitaja, ni nyingi, lakini Mtume sallam alikuwa akituma saria, kikosi cha jeshi, baada kila akisikia kuna hatari mahali fulani akituma kikosi cha jeshi, wakati mwingine kutia hofu tu kwa wale maadui ili wasiweze kufikiria kuvamia katika mji wa Madina. Kwa hivyo hapa ndio tumalizia baada ya Khaibar, Dhat ar-Riqa', insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala taizungumzia Umratul Qada. Tulitaja kuwa katika sulhul Hudaybiyah Mtume sallam na masahaba katika mkataba ni kuwa waondoke mwaka ule waje kufanya umra mwaka ujao. Sasa tutaizungumzia hiyo umra ambao alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kuifanya, kisha baada ya hapo tuingie katika ghazwatu Mu'tah, vita vya kwanza ambavyo jeshi la Waislamu lilipambana na Waroma biidhnillah taala. Hiyo tutakuja kuzungumzia tukiwa katika vikao insha Allah taala. Kitu ambacho natanabaisha ni kuwa hii Ramadhani tumejaribu kusoma, naweza kuita marhala ya pili, phase ya pili ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ikiwa itatokea kuwa Ramadhani imeisha tukumaliza, tutaendelea na darasa hizi za sira mpaka tumalize hii phase ya pili, ili tubakishe ya tatu ambayo ni ya mwisho mpaka kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo pengine labda tutamalizia Allah akitupa uhai na uzima katika Ramadhani itakayokuja, ikiwa Allah atatupa uhai na uzima. Lakini hiki kilichobakia katika phase hii ya pili, almarhala thania, ikiwa hatukumaliza mwezi huu wa Ramadhani, tutaendelea katika Shawwal mpaka tumalize. Tukimaliza inshallah ndio tutasimamisha mpaka Allah akitupa uhai na uzima Ramadhani itakayokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.